Bodaboda yangu limeharibika, liko barabarani kule.
Liache liharibike, lakini pesa yangu mimi utanipa.
Mimi sina pesa.
Safari sijafika, alafu pesa uchukue. Ah, hiyo haiwezekani baba, pesa utanipa mie.
Sikiliza, usinipigie makelele sana humu kichwani. Ushanielewa? Sitaki kupandishiwa sauti na mtoto wa kike.
Hapo makelele.
Mimi bodaboda yangu limeharibika, wewe unakuja na mimi sitoi pesa, sina pesa kukupa wewe.
Utapandishwa sana, utapandishwa leo, lakini pesa mie utanipa. Pesa utanipa. Nakwambia hivi, pesa utanipa mie. Kwa pesa.
Sasa nitakubishana mia.
Eh, kabisa na wewe pesa utanipa.
Alafu wewe usinifuate.
Alafu mimi nimefanya nini?
Huku unakokwenda
Nakuja nataka pesa yangu mimi hapa sielewi, pesa utanipa.
sina pesa, sina hela, sina.
Kwa pesa utanipa.
Wewe usinipigie kelele.
Sielewi sasa
Nimekwambia sina pesa. Tena mambo mengine.
pesa nimeshakwambia pesa utanipa hapa, uwe nayo usiwe nayo pesa utanipa. Mimi nataka pesa yangu, pesa nimekupa mbali alafu hujanifikisha safari yangu, pesa naitaka nimesema.
Ehe. Usipigiane kelele, usipigiane kelele.
Tutapigiana kelele vizuri, mimi pesa naitaka.
Mnajua kama hapa mpo kwa mwenyekiti?
Sisi sio mwenyekiti ndo tuna shida naye hapa. Kwanza yupo ndani?
Yupo.
Kamwite. Pesa sina pesa.
Hapa pesa utatoa.
Ah, tuone kama mimi tutashindana.
Haya, tutaona. Tutaona.
Jamani, habari zenu kwanza.
Salama.
Wazima
Wazima.
Alhamdulillah.
za huko mnakotoka?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jamani, naona nimo ndani na kunywa chai, nasikia kuna tatizo gani bwana?
Sio bibi hapa tafrani atuwekea kelele tu mtaani hapa.
Tafrani gani tena ilotokezea?
Sikiliza bwana mkubwa.
Naam.
Wewe babu, mimi nadai pesa yangu.
Aha.
Unanisikia?
Aha.
Kutoka huko kapo mimi nimepanda kwenye bodaboda yake, bodaboda yake imeharibika. Sasa nikamwambia vipi, nipe pesa yangu ilipokuwa sijafika safari yangu.
Sawa sawa.
Nipe pesa yangu.
Sasa tatizo kitu gani? Tatizo akupe pesa au tatizo?
Anipe pesa yangu.
Mimi pesa sitoi kwa sababu nishamtoa masafa.
Aha.
Hebu tuangalie masafa niliyomtoa mpaka hapo tulipofika. Kama vipi basi na turudi tulikokuweko. Kazi imalize.
Sasa tatizo lililokutoeni huko mpaka mkaja kwangu mimi hapa ni tatizo kitu gani?
Tunataka suluhu.
Nataka suluhu. Msijali, na hapa mmefika, na hapa ndo sheria ilipozaliwa. Kwa maana hiyo, hizo pesa mlizokubaliana ni shilingi ngapi?
Mimi nimempa 5,000.
Umempa 5,000. Kweli kakupa 5,000?
Beto liko kanipe 5,000.
Na mmekubaliana shilingi ngapi?
Na Beto tumekubaliana 5,000.
5,000. Sawa, usijali. Hiyo 5,000 unayo wewe au anayo huyu?
Anayo yeye.
Unayo 5,000. Leta 5,000. Jambo la mara moja tu bwana, mlikuwa malizana kwako mmeleta mpaka huku.
Ah, hiyo.
Hiyo. Anko, hii shilingi 5,000. Ikamate. Ushakijua kile kibubu changu cha hakiba kile? Nenda kaite kwenye kibubu changu cha hakiba hiyo pesa. Afu mimi nitamalizana nao. Sasa haraka. Kaa huko huko ushasikia? Ah. Sasa tatizo lenu mmelifikisha ina sehemu husika. Sasa shilingi 5,000 mliotoa ili kwa ajili ya kuwasuluhisha tatizo lenu, msijali. Mambo ukamaliza mara moja, haya mnaleta huku. Ile moja ndio shenda kutoka kwenye kibubu tena kutoka inakuwa mtihani. Alotoa pesa nani?
Mia.
Alotoa pesa. Wewe ndio alotoa pesa. Wewe ndio mlalamikaji, huyu mlalamikiwaji. Sawa. Wewe zuia hii haki yako na wewe zuia hii haki yako. Nadhani hapo mwe safi roho zenu. Hapa ndo mmefika kwa mheshimiwa. Sawa sawa. Basi mimi nitawaambia karibuni.
Haya, asante.
Jambo la mara moja tu alifanya kubwa, yani ushankosesha hata safari yako ulikuwa unaenda.
Wewe ndio unataka liwe kubwa. Wewe ndio unataka liwe kubwa. Lakini haba.
Basi inatoka. Wakiambiwa wasome hawataki.
What?
Hii ndio faida ya kusoma.
Yesu!
Ya vipi hapa pesa utatoa,
Mwenyekiti.
Vijana.
nilisema pesa atatoa.
Habari zenu.
Salama.